Tunakuja mbele ya uso wako Bwana, tukisema asante kwa kuwa uko mwema, kwa kutupatia muda mzuri kama na huyu wa kukutanana wakina mama na kuzungumuza kwa ajili ya kuleta mashauri ndani ya wenzetu wakina mama. Bwana Yesu, kwa saa hizi tunakualika programu hii uje isimamie na programu hii uje uiongoze, na hata katika programu hii wowote ule mwenye atakayelipokea Baba, kama vile mafundisho, kama vile neno lako litakatifu ambalo unalonena pamoja na walio wako Baba, mwenye atakayelipokea Bwana, ikuwe fundisho ndani ya maisha yake Bwana, na ipate kumrudisha kuna nafasi yake Bwana, kama alikuwa shatupa nafasi yake, lakini tunakusii Bwana, katika mazungumzo hii apate kurudilia kuna nafasi yake na kujua nafasi yake ni ya wapi. Baba, tunakukaribisha uje uanze pamoja nasi, na hata we peke kila kitu chote ukipange sawasawa vile na uwezo wako takatifu. Baba, tunaamini kama unasikia na utaendelea kutenda kama gisi unavyojitendea Dona, kwa kuwa kazi hii ni yako Bwana Yesu, haiko kazi ya mwanadamu, lakini ni kazi yako ndio unayojitumikia. Baba, ninasema asante, uanze pamoja nasi, nikisema karibu, nikikuomba hivyo, amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kuweza kutuchunga na kutupatia tena hii muda mzuri ya sie kukusanyika pamoja na wamama na kuzungumzia hako maneno kidogo kwa ajili ya wamama, kwa sababu hii ni mwezi yaitwa mwezi ya wamama. Ndio kwa maana tulipenda kuzungumzia nukta kidogo inaweza kutusaidia au inaweza kutukumbusha mwanamke ni nani. Ndio maana tunashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha, tunashukuru Mungu sana kwa kutupatia hii muda. Sababu tunajua inaweza kuwa muda kidogo, lakini inaweza kuleta matunda mengi sana kwa maisha yetu. Inaweza kutusaidia kabisa kuendelea mbele kama mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutasoma katika kitabu cha Mithali 14 na kuanza papo hapo tunasoma kwa jina la Yesu. Lengo la andiko hili ni wamama kujenga nyumba zao. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kama tunasoma andiko hili linahusu kujenga nyumba zetu wamama, kwa sababu wamama ndio wazazi wa ulimwengu mzima. Bila mama ulimwengu usingejaa na watu. Kwa hiyo tunapojenga nyumba, tunajenga nyumba zetu kwa utaratibu na hekima ya umungu ndani yetu, kujua mwanaume ni nani katika nyumba, na watoto wanafaa kuelekezwa kwa njia ipi wazao kuwaokoa katika neno la Mungu, kwa sababu watoto ni matunda tulipewa na Mungu kuwazaa na kuwalea katika neno la Mungu. Tunaona watoto wetu wanakuwa washupavu, hawajali, hawasikilize, kwa sababu tunawaachia sisi wamama wazulule zulule huko kwenye video, kwenye vinginevyo, na hiyo sio ulezi wa kuwaelekeza kwa Mungu.
Ya, kama vile tunasikia mama anasikia kusema, tulipenda kuzungumzia kabisa juu ya jukumu ya mama. Jukumu ya mama leo hii, mama anakuya kabisa anatimiza jukumu yake kama mwanamke, kama mjengaji, kufuatana vile mama anasikia mkusoma mezani, kwa sababu vya kweli mwanamke anapaswa kutimiza jukumu yake. Mwanamke ni mjengaji.
Mwanamke anapasha kujenga mkuu mifano mingi mwanamke anapasha kujenga. Tutaingia kabisa mketo ya manyumba na vingine, lakini mwanamke sio paka nyumba, mwanamke sio paka vingine, mwanamke na yeye anapasha najenga. Mwanamke anajenga. Leo tunaweza kusema kuku banamuke, kuku ba president banamuke, kuku ba ministre banamuke. Mwanamke anapasha kucontribue na yeye kama mjengaji ndani ya societe, kama mjengaji ndani ya famille, kama mjengaji hata ndani ya kanisa. Mwanamke ni mjengaji. Mwanamke hapaswi kujiminimize, kujiachiria, kusema paka mimi ndio mwanamke kiumbe kidhaifu ni hapana. Mwanamke anapasha kujenga. Ndio tupenda kuzungumzia hii mama anasema mmezali, mwanamke mwenyewe kuna akili na hekima anapasha kujenga. Anapasha kujenga mwatua ya ndoa, anapasha kujenga matua ya mingi. Mwanamke anapasha kujenga mkutumika, kusaidia papa muvingine. Mwanamke anapa kuikala sema njoo nilee tu batoto nifanye hivi. Mwanamke anajengaka. Leo tunaona mu Amerika na kuko na mwanamke wanajengaka na manyumba wanajengaka. Kazi yote mwanamke anapasha kufanya, anapasha kujua role yake kama mjengaji ndani ya societe. Ndio tulisema tutazungumzia manukta yetu kutatu. Ya kwanza ni mama alisoma mezali ya mwanamke kama mjengaji. Ya pili ni mwanamke kama msaidizi, mwanamke kama bibi. Tunaweza kusoma ile kitabu chetu cha Esther 1:11. Mama anaweza kusoma na tuendelee kabisa.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme alighadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Koleshena, Shetari, Adinata, Telashishi, Melesi, Malesena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi waliuona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme. Akawauliza, tumfanyaje Vashti malikia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo afukuzwe. Amen.
Amen.
Vashti alifukuzwa kwa sababu alikataa kutii sauti ya mume wake mfalme Ahasuero. Moja kwa moja mumewe akageuza mawazo yake na kutafuta mwanamke mwingine aliyeendelea naye katika ufalme wake wa Ahasuero, akapata mke Esther. Huyu Esther alikuwa Mwebrania, alikuwa mgeni katika nchi ile, lakini alipatikana kuwa mfalme malikia pamoja na mfalme Ahasuero kwa sababu mke wake alionyesha mambo ya aibu, kiburi na kadhalika. Kwa hiyo sisi wamama wa Afrika tunakuja kwetu, tunawatii wa bwana zetu. Tunajua bwana ndiye kichwa cha nyumba. Tusio wenye kiburi kama alivyokuwa huyu mama Vashti. Alikosa unyumba saa ile ile alipokataa kuitwa.
Amen.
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 Njo ile njo hii mama anakia mkusema njo point yetu ya pili. Tutaingia mketo ya manukta yetu yote tatu. Itu kuna presenter tu ni mapoint manukta yetu yote tutazungumzia hapa yote tatu. Kabla tumpatie mama sauti, tuko naendelea na nukta yetu ya tatu. Tunasema mwanamke jukumu yake ingine napasha kutimiza ni mwanamke kama mama. Mwanamke kama mama ndani ya nyumba. Na ile tunaweza kusoma kabisa mumezali na mama anaweza kutusomea, kisha pale tunampatia mama sauti na yeye aongeze yenyewe vile anaweza kusema. Na Mezali 13.
Kwanza.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Huangalia sana njia za watu wa nyumba mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Amen.
Amen.
Nasikia wamama, kwa kweli hii neno lenye tunatoka kuzungumuza ni neno la maana na tena la muhimu mu maisha ya kina mama. Mama aliyeokoka iko tofauti na mama mwenye hajaokoka. Na kama neno linagusia kusema mama ni nani ndani ya nyumba, na mama anapaswa kujitambua na kujiweka nafasi yake. Huko nakutanisha kina mama anakamata kazi yake ya kina mama iko anataka kuitia kukazi, inakuwa nafasi ya mwanaume, na haviwezi kuwa vile kama vile mama aliyeokoka. Hata kama tunaweza sema kama tulifika Marekani ni kusaidiana, kuko kazi zenye unaweza fikiria au pa yenye unaweza fikiria eko kupatia mwanaume na yenye huwezi mupatia. Juu inaonekana wakina mama utiifu hakuna tena. Mama hajitambue hata nafasi yake yenye iko nayo ndani ya nyumba. Unaenda kutanisha ile nafasi yake anaichia chini. Hasa ile nafasi unaiachia nani kina mama? We ni kupiga hatua na kukamata nafasi yako kama vile kina mama ndani ya nyumba. Huko naenda kutanisha kwa mfano bamama ba mingi ndani ya manyumba, wala hawezi muomba tena maji. Nisaidie na maji pale. Tasikia anaanza mwambia, sina uko na miguu, suko na mikono, au nataka kula, na mimi nachoka, si ulikuwa mkazi na mimi nilikuwa mkazi.
Kabisa.
Unakutanisha pale nani tena mkubwa ndani ya nyumba?
Heshima iko.
Heshima haiko tena pale. Juu kina mama ishajipandisha sana, anajitoa kuna nafasi yake. Lakini mimi vyenye naona vya muhimu, tukiingia ndani ya hii maneno yenye tunazungumzia kwa saa hizi juu ya sie wakina mama, kwa kweli maneno yako ndani ya mingi yenye sie mama tutimizaki tena juu ya baume zetu. Huko nakutanisha mama anatoka ndani ya kazi, baba anatoka ndani ya kazi, anamwambia mama, kia kwanza nikwambie. Hayasikia vyenye mume wake atamwambia, anaanza mteremshia maneno. Nitokee pale naona hata anambia nini? Mbona sie wote tulikuwa mkazi, mbona sie wote tunachoka? Mama anashindwa kujirudisha kuna nafasi yake. Mbo, nukiangalia tena kungambo ya watoto, kwa kweli watoto wetu wakina mama tunapaswa tukue karibu ya watoto yetu. Juu tukifatisha gisi mwingine yenye tukuwemo gisi iko au gisi vitu vinapitika, kama we mama we mwenyewe uliyeokoka, kama ukaribii mtoto wako ni shida sana. Omwe mtu kwa anasema si fulani alishindwaka, lakini alikuwa anajaribu kupana makonsei kwa watoto. Napashwa kuwa tunajongelea watoto yetu sana sana, kama watoto ba banamuke ni kubajongelea sana. Unajua shida ya mtoto ni nini, unajua mtoto anataka nini, na mtoto naye atakuwa kiwazi kama uko namjongelea kukuambia mambo yake yote, kama shida zake zote zenye konazo. Mbo, kwa kifupi kwanza ndio yenye nazungumzia
Nishe ukate mbele mama, turudie mbele pale pa ile point kabisa ya mama ile ya kusema tunafika sisi wote juu tuko natumika. Tulisoma nukta yetu ya kwanza, tunasema mwanamke ni mjengaji kweli. Mwanamke ni mjengaji, lakini haupashi kupotesha, haupashi unatoka jukumu yako ya kama mwanamke ndani ya nyumba. Huku unajenga vya kweli, tushafika Amerika, sipo tu tunatumika, sipo tu tunachoka, lakini tushisabu ya kama tuko banamuke na tuko babibi ndani ya nyumba.
ya nyumba.
Tunafika sasa tunakuwa ni sisi wote tushafika ni Amerika ni 50-50, si vile mama 50-50. Sasa tunakuwa na hiyo, hakuna tena kusema Unjo baba aseme sasa neno mnyumba hakuna tena. Inakuwa ni sisi wote tushakufika mama, papa na wewe ulitoka mkazi na mimi nilitoka mkazi, sisi wote tushachoka.
Kama ni kupiga mafika ile.
Yo ile unajipikia kambio mbio, unakula pale, unatoa mai pale, njoo hivyo tushakufika ni Amerika. Tushisaba kama kia kwanza tuko ba mama Afrika, kia pili tunapasha kuingia kurudia kabisa ndani ya Biblia na kufanya kutimiza jukumu yetu kama mwanamke. Biblia inasema vya kweli babwana watupende na sisi tufanye nini?
Tuwaheshimu.
Tubaheshimu babwana yetu. Lakini hata leo tunaweza kuona bababa, tutazungumza siku nyingine mambo bababa na bwana nafika mapendo tena batoneshe hiyo. Sasa ndio kinyume nyume kia ile tena na sisi tunashinda kwanza kubati. Lakini hata kama Bwana akuoneshe ile mapendo, we bakia Mungu njoo mwenyewe atahukumu kila mtu kufuatana na matendo yake anatenda. Wewe ikala yako, timiza yako. Heshimu Bwana. Unatoka mkazi ushachoka. Fanya kale kaloko unaweza kufanya njoo kumfanzia Bwana kusudi ubakie mjukumu yako kama mwanamke ndani ya nyumba. Sababu Mungu pale aliumba mtu, pale aliumba mwanaume, Mungu aliona sasa tu mwanaume peke asijieneshe. Hata tushafika humu Amerika, mwanaume ajieneshe na hasa ajienesha hata siku moja. Mimi naweza kwenda kukazi, natumika kazi, natandika vitanda, narudia kunyumba, nitatefana na makazi ya nyumba na nitapiga. Lakini mwanaume hawezi kufanya vile sababu Mungu aliuwaka sio mwanaume hata ajenesha hata siku moja. Mwanaume kuku bintu vingine mimi naweza kufanya vile naweza kufanya, lakini yeye kuku vingine vile yeye ataweza kufanya, mimi naweza kufanya, mwanaume atashinda kuvifanya. Kweli tubakie mle jukumu yetu, tusaidie babwana, tuikale kama tufanye jukumu yetu kama bamama, tutii babwana yetu. Hata tushafika na michoko na umu na ibi, tutii babwana yetu, tufanye kile tunapasha kufanya kama bwanamke, kama bamama. Tuheshimu babwana yetu, tutimize mapasho yetu vis-a-vis ya babwana yetu, na Mungu kumbingu atatukuzwa. Amen.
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 Na Mungu kumbingu atashikia furaha sema huyu mtu niliumbia Bwana, huyu mtu mwenye nilikokota mwa mwanaume biakora anaikala pa fazi yake, anafanya kazi yake, na Mungu atatulipa sisi wote kufuatana na vile tukunatimiza hapa chini. Amen.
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 Mimi naona sasa tu ile njoo ni commentaire nipenda kufanya pale pa mama kabla tuendelee. Nampa mama sauti.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, na akaona mwanadamu hawezi kukaa peke yake. Mwanadamu ni mwanaume ndiye aliyeumbwa kwanza. We mwanamke haukuumbwa mbele ya mwanaume. Mwanaume ndiye aliumbwa kwanza. Kisha alipoona anamaliza kumuumba mwanaume, anamwangalia iko peke yake. Huyu mtu atakaaje? Acha nimfanyie na msaidizi atakayekuwa pamoja naye ili amsaidie kwa kazi zote zile zinamuhusu mwanamke kumfanyia mume. Amena.
Amen.
Amen.
Ndipo akasema mwanamke sitamtoa kwenye nyao ya mguu, mwanaume asizidi kumkanyaka. Sitamtoa kwenye kichwa, mwanamke asimpande mwanaume. Nitamtoa kwenye ubavu wake, na nyama ya ubavu wake ndio nitamfanyia huyo msaidizi, ndio mwanamke.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kama tulitoka kwenye ubavu wa mwanaume, tukumbatiane na mwanaume, tumtimizie mahitaji yake, tusiwe wenye kiburi na kadhalika, kwa sababu sisi ni wasaidizi kuanza asubuhi mpaka jioni. Yeye naye anakuona uko msaidizi. Hautasema basi na unakuwa unamtumikia kwa hasira, kwa manunguniko. Hapana, unamtumikia kwa upendo, kwa sababu ulifanyiwa kuwa msaidizi kwake.
Kwa mapendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Tunasoma hilo katika Mwanzo 2:18. Tunasoma kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa bustani na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone, awataje kila kiumbe hai jina alilokiita. Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina ya kila wanyama. Unaona gizi Mungu alifanya wakati alimuumba mwanadamu, Na wale wanyama na wandege na nini aliwaweka mbele ya Adamu, akasema anza kuwaita majina. Adamu akawaita majina, kila ndege na jina lake na nyama na jina lake. Lakini Mungu aliona wale wanyama hawakufanana na Adamu. Amena.
Amen.
Amen.
Na ndio maana alipata mpango wa kumfanyia msaidizi mwanamke. Usije ukajipandisha sababu unakuwa unapata na we madola ya Amerika unapanda. Hapana, wewe ni chini ya mamlaka ya mwanaume. Amena.
Amen.
21 inasema Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyo ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Amena.
Amen.
Amen.
Tulitwaliwa katika mwanamume, na ndio maana tulipewa jina la mwanamke.
Mm.
Mungu anamwambia sasa msaidizi huyu. Adamu akasema kweli, hivi anatwaliwa kwa ubavu wangu na nyama ya nyama yangu, nitamuita mwanamke. Mungu alichagua sisi kuitwa wanamke tangu mwanzoni. Kwa hiyo Mungu angetaka kuwajaza wanawake mamilioni kwa Adamu, angewafanya. Lakini alimfanyia mwanamke mmoja ili Adamu aliziki na ule mwanamke mmoja, na mwanamke naye aliziki na ule Adamu mume wake mmoja. Amena.
Amen.
Amen.
Tunakuya kukuta Amerika, tunakuwa wanaume wako wengi, utaniwekea jauli ya nini? Na mimi nitakwenda nikaolewe, na mimi nitakaa nafasi yangu mwenyewe, sababu waanze kusomba somba wanawake, wanaume unakuwa unawabadilisha mle mnyumba kama senti ya pesa. Sio vile sisi ni wasaidizi, tuwatii waume wetu, tulitoka kwao na tuishi na wao kama vile tulipendana na kama vile tulikubaliana. Tunakuwa na watoto, tuwalinde watoto wetu, tuwalee watoto wetu katika upendo. Watoto nao watuone gizi tunashirikiana kwa sababu ya Mungu, nao watatufuata. Amena.
Amen.
Amen.
Enye watu watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Amen.
Amen.
Mm.
Katika kila jambo.
Mm.
Aliacha jambo moja?
Hapana.
Jambo zuri.
Jambo zote.
Gambo zote.
Mm.
We uko mule kwa ajili yake. Ndio utakuwa Bwana saa yote anahitaji we naye muziko abuyaingia nini? Anasema katika kila jambo.
Jambo zote. Mm.
Ndio maana atakwenda nje kukatala kwako.
Mm. Mm.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli. Yeah.
Natoka kukazi mie nachoka. Nachoka mie natumika kazi mingi leo nachoka. Yeye anakusikia. Kesho yake nachoka mie nachoka, anakusikia, unamwambia aende nje. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma. Yeah, kabisa ndio
Na ingine yenye sie wakina mama tunaweza kuwa tunajiuliza, wakati kina mama alitoka kwabo, unafata bwana yako, kola njo yenye nakuwa mbele,
ndio kyote.
Haitavuliwa.
haitavuliwa hapana,
Kuyupanda na kola, kushuka na kola.
Haitavuliwa hapana. Na ndio maana sie wakina mama tunapaswa tujirudieko, na kila mama mwenye atasikia anapaswa kujiuliza ndani ya hii maneno, akichambua muko maneno mingi, ijapo kama tulienda tuko tunaipita pita iko yulu, lakini masije ziko ndani ya mingi ya mafunzo. Kama ulikosha tupa nafasi yako, napaswa kurudia kabisa na kutengeneza na bwana yako. Unasema hapana, kuko wakati vilifikaka hivi vilifikaka hivi, bwana yangu tuhurumiane, tusameane, juu tuangalie jinsi tutaendelesha familia yetu. Juu si wazazi tukishabakia ndani ya hii maneno, batoto kwanza nabo bako pale, bako banabisikia. Batase mama kila wakati mnyumba ugomvi na papa, ugomvi na papa. Unakuwaka ugomvi wa nini? Mtoto naye utakutanisha naye Heshima haitakuwa tena pale. Njoo ile yenyewe unakuya kutanisha, si mtoto wangu namwambia kaneno fulani anafika ananijibia hivi. Jua anafatisha vyenye mko mnapitie mwe wazazi.
Abajali tena wa bababa. Watoto wanakuwa bako weye ulikuya nabo kwenu. Ni kweli kuna mtu analeta mtoto kwao?
Hapana.
Ya, njoo ile.
Juu namwambia mtoto angalia huyu baba yako, angalia huyu baba yako. Byako na baba yake ni byenu mwe bawili. Usimwambie mtoto, usimwelezee mtoto asije akamdharau. Ye mtoto asingeonekana bila ule baba, ule baba ndio alituma mtoto anaonekana. Uangalie hapo. Ulikuya huko fie, ukamkuta ye naye kijana. Hilo ni jambo la kupandisha kwenye kilo ya mawazo na dhamiri zetu.
Nadhani asante sana wamama, tunasikia kama manukta yetu yote tatu tunazungumzia yote manukta hii ya jukumu ya mama ya mwanamke, tunasema manukta yetu yote tatu. Nadhania kama hakujikuta tamu, tamu ya kwanza, tamu ya pili utajikuta, tamu tatu utajikuta.
Ndio.
Na yote kama mama Makristo tunaweza yote ni kupitia maombi. Acha sasa we mama, tunajua ushakupotea vya mingi makazi, ushakuwa vyote unaweza kujenga na kuviwezesha vyote, vyote viliharibika unaweza kuvirudishia, vyote vinarudia munjia, na unaweza kurudia kufanya jukumu yako kama mama kunjia ya maombi. Turudieni tu kwa maombi, tukumbuke tulikuwa tunatumika kwa Afrika, gisi tulikuwa wanawake baada ya kweli, gisi tulikuwa tunafanya marole tu kama wanawake, tulifanya jukumu yetu kama wanawake ba Kongo pa Yesu, ba kutembea mboka wa Mungu. Turudieni tu maombi na mboka wa Mungu, tutatembea ndani ya jukumu yetu na tutafanya mapasho yetu kama mama. Basi Mungu amibariki.
Na wamama wa Kikristo hawawezi kuwa na mifuko mbili nyumbani. Baba mfuko wake, mama mfuko wake, sababu tunatumika kazi sisi wote. Sio vile mfuko wa mama wenye kuokoka ni mmoja na bwana wake. Baba tufanye, mimi nahitaji kununua kitu fulani. Tuko tunaambiana, tunajuana. Si kama na mimi natumika, faranga zangu nitakwenda kufungulisha benki yangu peke yangu. Huo sio Ukristo. Ukristo ni kwamba tunie kila kitu kwa pamoja. Tunie mamoja. Tusivichane lolote kwa sababu tumwili mmoja. Na kama tuko kiungo kimoja, kwa nini tuvichane tena yale tunayoyapata? Mapato yetu ni yetu sisi wote, tujue, tufahamu, tupange pamoja, tutumikishe pamoja. Na tutaonekana wamama wa nuru ya ulimwengu. Tusiye tukaingie tena katika giza iliyopo. Utaona huyu mama batoto, baba batoto ni huyu baba fulani, huyu mwingine baba fulani, huyu mwingine baba fulani. Hapana. Mungu alituumba tu miungu midogo duniani, tusifanane na makuku wala mabata wala mbuzi wala ng'ombe. Sisi ni wanadamu mfano wa Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Bo, na mimi nataka ongezea kidogo kuhusu mifuko. Ni vile mkwanza tulisema kama wababa nao watakuwa na yao siku. Na kwa kweli wapapa nao wanapashwa wakuwe na yao siku juu ya kuzungumuza maneno yao. Juu kungambo ya mifuko huko nakutanisha baba haonyeshi mke wake mfuko wake. Wake anavinda. Kisha sasa mama naye akipata wake kama naye ndio mwalianza kazi nyuma, naye hataonyesha. Juu wote naonekana habako wazi, habako kiwazi, kila mtu kona yake siri ndani mwake. Lakini kama watu wako kiwazi na wako na upendo, na hiyo mambo ya kufichika mifuko, kila mtu akuwe na wake mfuko haviwezi kuwa. Juu bako pamoja ndani ya upendo. Na ndio mara tunaomba tu, kunapashwa tu kukue ingine siku ya wakina baba nao, kuko maneno yao nao.
Lakini sisi tujaribu kwanza kuwapenda. Anakwenda kudushe kule huko namuuliza, baba, we unachoka sana huwezi kukoga. Wende ukamuoshe. Nenda ukamuoshe. Ataona huyu mama huyu huu mwaka hakuwa hivi, lakini huu mwaka anaisha geuka kabisa, anakuwa ananyoosha mpaka mgongo kabisa. Mama huyu ana wokovu inakuya kabisa, ataona wokovu. Kama haamini ataamini tu. Amen.
Amen.
Kuna kula muosha na kumiguu kule kwetu unapitisha kiwafu kule. Ili miguu si ulipenda ungali kwenu. Tunamaliza na sasa nasema Bwana azidi kubariki haya maneno iwafikie wamama kila mahali walipo, kwa sababu wamama ndio ulimwengu wa sasa. Wamama ndio wanajaza ulimwengu. Kwa jina ninaitwa Josephina Malango Baruana. Mimi ni mama wa watoto 7. Nilikuwa na mme alihama mwaka uliopita 2013.
Boni. Na mimi ninashukuru Mungu kwa kutupatia muda mzuri kama na huyu juu ya kuzungumzia maneno kama na hii. Ninasema kwanza asante. Mbo, na mimi pia niko mama wa watoto 7 na jina langu ninaitwa Louise Mibulano. Ni mama mwenye anamuogopa Mungu sana. Asante.
Yeah, tunashukuru Mungu sana kwa kutupatia na hii wakati ya siku kuzungumza au hata kidogo kwa ajili ya mwanamke, na tunashukuru sana No Parking TV kwa kutupatia tena hii muda kidogo ya siku kuikala mbele ya kamera yake na tudiscuss gonjwa ya bamama. Asante sana kikosi kyote kia No Parking. Mungu azidi kumibariki tena na Mungu tena azidi tena kumiongezea, muendelee na kufanya tena kazi yake, kwa sababu hii neno kidogo inaweza kuokoa hata nafsi moja wala mama moya anza kujiretrouver na kurudia ndani ya njia ya Mungu. Basi hii mnafanya ni kazi mnene ya evangelisation.
Ndiyo.
Acha Mungu endelee na kumiongezea, acha Mungu endelee na kumibariki, mkomee kabisa na kazi yenu endelee mbele juu ya utukufu ya Mungu. Na acha sasa niseme asanti kwa mama mbovote mlikuya kuchika kumwito. Tunajua hii kidogo yote mlisema itabariki hata mama mmoja na Mungu atatukuzwa. Kwa majina naita Mama Ruth, bengine wananitaka Mama Odette. Niko na watoto tano na niko na mume, jina yake ni Pastor Claude wa In Christ Pentecost Ensemble. Tunashukuru Mungu kwa hiyo yote, acha basi Mungu amibariki.
Wamama kwanza, mama ni njo msingi ya nyumba. Mama anapasha kuwa na mwenendo mzuri, mama anapasha kuwa na mwelekeo mzuri katika nyumba yake, kusudi watu wengine wamuige katika nyumba yake na katika familia. Juu kama mama hana mwenendo mzuri, hakuna hata kuwa na mwelekeo mzuri kwa wengine watu, hata kuwa na mafunzo mazuri kwa wengine watu. So wamama tunastahili tukue vielelezo mbele ya watu kupitia mwenendo wetu, matendo, hali tunajikamata katika nyumba zetu na katika familia, ile inaweza kasaidia wengine wa mama.
Maneno mazuri sana. Kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa jina gani?
Kwa jina mimi ninaitwa Fedha Shabani.
Mama Fedha Shabani, je, uko na message kuambia bababa kwa ajili yenu, bababa wafanye nini kwa siku hii ya mama? Unataka bababa message gani mwanzo kuwapatia?
Wababa ninaweza nikawapatia message waendelee kututii na sisi na kutuheshimu na kutukamata kama sisi ni wa maana katika nyumba, kwa sababu kuko wababa wamoja wanagandamiza wanawake ndani ya nyumba, lakini ile sie vizuri. Watukamate kama na sisi tuna nafasi kubwa katika familia, kwa sababu nyumba haitajengeka kama mama hayuko. Mama ndio msingi wa nyumba. Kwa hiyo baba naye anapaswa kuheshimu wa mama na kutulea katika mazingira mazuri.
Asante sana mama, Mungu akubariki kwa ujumbe wako.
Asante.
Mi napenda niambia kina mama wote dunia nzima, wamama wote tuwe na upendo kwenye familia, kwenye jamii na yani kwa kina mama wote tuwe na upendo tu, tusikuwe na tabia za ubaguzi, tusikuwe na tabia za midomo midomo. Inatakiwa kina mama tuwe na tabia za upendo, kwa maana wakina mama tukipendana na ndo umoja. Wakina mama tukipendana, lazima tutakuwa tunasaidizana shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, mashauri hayo yote.
Inasemekana ya kwamba wamama kuna wakati inakuwa inafika wakati wamama hamsemezani, mnanuniana na hiyo waga inapunguza maendeleo ya kina mama. Je, mnaweza kuambiaje wamama kuhusu hilo jambo?
Kwa kweli hiyo ipo kwa kina mama fulani fulani wapo, Ila nilitaka kuambia akina mama waache hiyo tabia, kwa maana hiyo tabia kwa kweli huwa ina dhuru majumba mengi, watu wanakuwa wanagombana juu ya hiyo tabia ya mambo maneno maneno kuwa mengi mengi. Na akina mama kweli, kwa kweli hiyo tabia hata na mimi kwa kweli mimi siipendi, japokuwa na mimi niko umoja wapo akina mama, lakini sio vizuri. Umoja akina mama inatakiwa ushauri ule mzuri, ushauri wa kimaisha, ushauri wa kuendeleza mwenzio mbele, sio ushauri wewe ukimfikia mwenzako mwanamke ndo ikalia sasa. Sasa umejua mme wako yuko kwa ule mama, mwanamke unajua pale kwa ule mama kume, hiyo sio maendeleo, bali ni kumrudisha mwenzio nyuma. Ila cha msingi ni mama, ukifika kwa mwenzio mpe mashauri. Bwana, mtu anakuaga hivi kimaisha, mtu anakuaga hivi, ataweza akatafuta kitu fulani kile kenye kitaweza kikamwendelesha kesho au baadaye. Sio wewe umpe mwenzio mashauri, mwanamke mwenzio mashauri ya kuwa na ya aswa usutwa. Huyo ndo kabisa hautakii kwa kina mama. Na huyo sio umoja ambao utaweza ukaendeleza kina mama, bali ni kuvunja. Mama anatakiwa akiona jambo libaya amshaurie mwenzake, amshaurie, sio kumpa makonsee mabaya. Mama akiona hapa umeponyoka kidogo, mshaurie. Hicho mimi nitaweza nikasema niishie kwanza hapo.
Asante sana mama. Kwa wale ambao hawakufahamu, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Adija.
Mama Adija, una ujumbe wote kuambia wakina baba kuhusu siku hii ya wamama? Wababa unawaambia nini kuhusu sikukuu hii ya wakina mama?
Wakina baba, mimi nina neno ndogo tu la kuambia. Wakina baba siku hizi na wenyewe wamekuwa juu. Wakina baba tunataka na wenyewe watupende gisi tunavyowapenda sisi wanawake. Wakina baba watutii gisi na sisi wanawake tunavyowatii. Ukiangalia leo kweli kuna wanawake ambao watii waume zao juu ya tabia zao. Uko naona. Lakini mwanamke akimtii mume wake na we mwanamume mtii. Mwanamke akikwambia hivi kama vile kwenye mashauri, msikilize. Ukiona hapa ni libaya, mwambie hapa ili sio lizuri. Na mwanaume natakiwa kila kitu mwe mnashirikiana na mke wako, mwe fasi moja. Kenye kitafanyika, mke wangu njoo huku tufanye hivi tufanye hivi, au wewe umeonaje? Hiyo itaweza kuwa vizuri sana kwenye maisha yako wewe, katika nyumba yako wewe, ikana furaha, ikana maendeleo. Lakini baba, leo unapata mshahara wako wewe unakuwa unaufichia huko. Hata kwenye benki siku hizi kwa sisi wenye tuko huku Ulaya zinakuwa ni kwenye benki. Ukiambiliwa baba fulani ni hivi, ngoja kwanza nitaenda kwanza kwa kwenye benki, penye utaenda usiku umeingia, oh nimesahau. Sasa kenye mimi nilikuwa naomba hasa kwa kina baba, kwa kweli mnatuhuzunisha sana. Mtusamini gisi tunavyowathamini. Unajua kwenye nyumba kama mme hakumthamini mwanamke, kwa kweli hakuna chochote kile kitaweza kikaendeka maishani mwako. Yaani hata maendeleo hayawezi kuwepo na kile chochote kweli ninachokwambia hapa, no parking. Kwa kweli maisha ya nyumba haiwezi kaendelea hata siku moja kama hamna masikilizano mme na mke. Hiyo mimi ninaiongelea kwa maana tuishaga isikia na ishaga tupitia pitia. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa kina baba ti wake zenu, wakina mama ti mme wako. Maendeleo yatakuwepo kuanzia familia yako, na familia yenyewe itakuwa pale nje, itakuwa ni funzo kwako, atakuwa anaangalilia pale kwako. Bwana, mke wa ule, kwa mume wake. Bwana, mme wa ule kwa mume wake. Usisemi. Mpaka kesho atakuwa sema kuna kakitu kenyana. Kumbe ni yale yale masikilizano tu. Kile kitakuja mama fulani, kenye kitakuja baba fulani, tuikalie chini. Maendeleo yako safi safi safi. Usipati mshahara mwingi, usipati mshahara mdogo. Kale kenye unapata ndo kako, na kale kenye unakosa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo ndo nilitaka kuambia kina baba, mtii wa kina mama. Kale kenye unapata mfukoni muoneshe basi, ukimuonesha ndo atakuiba hako, hata kuiba. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo akina baba, nitaka niwaambieni, tii wake zenu.
Mama Adija, asante sana kwa usia wako. Sasa labda kama uko na neno la mwisho, na nataka umpatie neno hilo mume wako ambaye labda iko na kufuata sasa hivi, unamwambia nini mume wako?
Mimi namwambia mme wangu awe makini sana kwenye maisha, awe makini sana kwenye familia yake. Mme wangu awe mtulivu kwenye familia yake. Mme wangu awe anaisikiliza familia yake, na ndio maendeleo yote ya msingi katika jamii. Hicho ndio kinataka tu nimwambie. Atunze familia vizuri, atunze jamii yote. Tukisema jamii ni kama yule ambaye anapatana naye. Atunze jamii yote kwa usalama, kwa roho moja, kwa nia moja, asikuwe na ubaguzi. Nataka na nimwambie awe tu makini tu na kifamilia, sikuwa anaikosea kosea mara kwa mara, japokuwa kama ndio inakuaga hivyo makosa hayakosagi, hiyo kweli, lakini awe anatii tu familia yake na jamii yake.
Ndiyo, neno ninalo. Cha kwanza ni amjambo wakina mama na wakina baba. Mimi naitwa Asha Juma. Nataka kuambia wakina mama kama mimi hapa nilipo nimetoka Afrika. Afrika kuna sifa mbaya sana. Sisi wakina mama tukifika Marekani tunaweka wakina baba juu. Kwa hiyo nataka kuambia wakina mama hiyo sifa ishie Afrika. Tukifika huku tuwe na upendo na waume zetu. Hiyo habari ya Afrika iwe inaishia Afrika. Mwanaume ni mwanaume, awe mrefu awe mfupi, mme ni mme. Kwa hiyo wakina mama tusizidi sana hiyo habari kuendelea. Afrika wanawake ndo wako chini, tukifika Marekani tunakuwa juu. Hapana. Kwa hiyo siku ya leo mimi nataka kushauri wakina mama, yule ambaye ana hiyo hali ya kusema tulikuwa Afrika, mimi nilikuwa chini ya ulinzi, sasa tumefika Marekani mimi nakuwa juu ya ulinzi. Kuanzia leo mama, achana na hiyo hali. Ndio ujumbe mfupi ambao ninao.
Asante sana mama. Je, una ujumbe wote kuhusu wa baba pia katika maisha ambayo tunayoishi, sio hapa Marekani tu, hata dunia yote nzima, ujumbe wote kuhusu wakina baba wafanye nini kwenye hii journée ya wakina mama?
Wakina baba, ujumbe ambao naweza nikawapa, wakina baba ni wanadamu na sisi ni wanadamu. Kwa hiyo wakina baba na wenyewe watupende kama jinsi tunavyowapenda. Kuna wakina baba na wenyewe wanaweka wanawake tabani sana. Hata mwanamke alikuwa na tabia nzuri, kufatana na hali ya baba, mwanamke anabadilika. Kwa hiyo wakina baba na wenyewe wajirekebishe ili tuwe tunaishi na amani na upendo.
Je, una ujumbe wote ambao unahusiana na mume wako? Unamwambia nini mume wako ambaye anakusikiliza sasa hivi?
Mimi mme wangu sasa hivi nampaka tu ushauri tuwe tunaishi na amani na furaha. Nyumba ikiwa na amani, kila kitu kinakuwa kizuri. Tukikosa amani tutaharibu mambo.
Ulisema jambo fulani ambalo nataka labda niliulizie tena kuhusu wamama ambao nyumbani wakifika hapa wanabadilika. Nini ambao kinafanya wamama wabadilike? Kuna watu ambao kwa Afrika ambao wako wanakufuata sasa hivi wanataka wajue nyinyi ambao mko hapa Marekani, kitu gani ambacho kinatokea mpaka mnafikia hatua ya kuwapanda wanaume yulu?
Na ndio maana nimesema hiyo habari ya Afrika inavuma sana, wanawake tukifika Marekani tunakuwa juu. Kwa hiyo mimi naye naongezea kusema tusiwe juu. Tusiwe juu, hiyo haitakiwi. Na mimi sioni, naona tu ni habari za Afrika. Afrika na huko Marekani ni mbali sana, habari zinaendaga hivyo tu. Kwa hiyo tusiwe juu, maana watasema ile tulisemaga Marekani wanawake wanakuwa juu. Tusiwe juu akina mama, tutii waume zenu, mme ni mme tu.